Haya wote, karibuni tena kwenye video za Tigridad 999. Leo tunajadili AI na jinsi waendelezaji wanavyoweza kuhimili na kustawi katika dunia hii ya teknolojia. Sote tumesikia AI inachukua nafasi, magari yanayojiendesha na algorithi zinaandika msimbo. Ni mapinduzi ya kiteknolojia. Kwa majukwaa yasiyo na msimbo na zana za AI kuwa na nguvu sana, hii inamaanisha nini kwa watengenezaji program? Usijali, sio mwisho wa dunia, ni mwanzo tu wa kitu kipya. Tuanze. Kwa hivyo, AI inabadilishaje mambo kwa watengenezaji program? Hebu fikiria kupata nguvu kubwa, lakini pia ukikabiliwa na kiwango kigumu zaidi katika mchezo. AI inaendesha kazi za kuchosha kiotomatiki kama vile kuandika msimbo wa msingi au kutafuta hitilafu, ili waandaaji wa program waweze kuzingatia matatizo makubwa na mawazo mapya mazuri. Lakini AI si kifaa tu, inabadilisha aina za matatizo tunayojaribu kutatua. Tunajenga mifumo inayojifunza kubadilika na kufanya maamuzi. Hiyo ni tofauti na njia ya zamani ya kutoa maagizo maalum kwa kompyuta kwa kila kitu. Sasa unatengeneza algoriti mahiri zinazotazama data, kugundua mifumo na kutoa utabiri. Hii inamaanisha unahitaji kuelewa ujifunzaji wa mashine, takwimu na jinsi ya kuchambua data, na sio ujuzi wa kiteknolojia tu. Kujenga AI kunakuja na majukumu makubwa. Tunahitaji kufikiria kuhusu upendeleo kwenye algorithm, kulinda faragha ya data na jinsi AI inavyoathiri kila mtu. Waprogramu wanahitaji kuhakikisha AI ni ya haki, rahisi kueleweka na inatumika kwa manufaa. Inaonekana ni mengi, lakini pia ni jambo la kusisimua sana. Kuunda mifumo yenye akili inayotatua matatizo magumu na kuboresha maisha ni fursa kubwa. Ifuatayo, tutaangalia kazi mpya zinazojitokeza katika ulimwengu wa AI. Sio tu kuhusu kuandika msimbo tena, ni kuhusu kuunda mustakabali. Kwa AI ikubadilisha kila kitu, kazi mpya zinazuka kila upande. Mandhari ya ajira inabadilika kwa kasi na ni wakati wa kusisimua kuwa kwenye sekta ya teknolojia. Hebu tuangalie baadhi ya kazi moto zaidi za AI kwa sasa. Nafasi hizi sio tu zinahitajika sana, bali pia zinatoa fursa ya kufanya kazi na teknolojia ya kisasa kabisa. Kwanza, tunao watengenezaji wa mawakala wa AI. Hawa ni watu werevu wanaojenga mawakala wenye akili kama vile chatbots, wasaidizi pepe au hata wahusika wa AI kwenye michezo. Hao ndio vichwa vya ubunifu nyuma ya uzoefu wa mwingiliano tunaopata na teknolojia. Wao ni wataalamu wa kuelewa lugha, kubuni mazungumzo na kufanya iwe rahisi kwa binadamu na mashine kuzungumza. Kazi yao inahakikisha kwamba mwingiliano wetu na AI unakuwa laini na wa asili. Ifuatayo, wahandisi wa ujifunzaji wa mashine. Hawa ni mabingwa wa data wanaojenga ubongo wa AI. Wao ndio wanaoweza kuelewa kiasi kikubwa cha data na kuibadilisha kuwa maarifa yanayoweza kutumika. Wanabuni, kujenga na kuzindua mifano ya ujifunzaji wa mashine inayoweza kuchambua data nyingi, kupata taarifa muhimu na kufanya utabiri. Kazi yao ni muhimu sana katika kufanya mifumo ya AI ikuwa na akili zaidi na yenye ufanisi. Wao ni kama wasanifu wa algoriti zinazowezesha kila kitu, kuanzia mapendekezo binafsi hadi kudhibiti udanganyifu. Utaalamu wao unasaidia kuunda mifumo inayoweza kujifunza na kubadilika kadri muda unavyopita. Na usisahau wanasayansi wa data. Hawa wachunguzi wa data hufichua mifumo na maarifa yaliyofichika kutoka kwenye milima ya taarifa. Wanachukua nafasi muhimu katika kubadilisha data ghafi kuwa maarifa yenye thamani. Wanatumia ujuzi wao wa takwimu na uwasilishaji wa data kusaidia biashara kufanya maamuzi bora, kuboresha wanachofanya na kuwashinda washindani wao. Maarifa yao yanaweza kuchochea maamuzi ya kimkakati na ubunifu. Jambo kuu ni kwamba AI haibadilishi wa programu. Inaleta fursa mpya kwa wale wanaojifunza ujuzi mpya. Baadaye ni nzuri kwa wale walio tayari kubadilika na kukua. Sasa tutaangalia ujuzi muhimu unaohitajika ili kufanikiwa katika dunia hii inayoendeshwa na AI. Ujuzi huu utakutofautisha kwenye soko la ajira lenye ushindani. Kuanzia lugha za program hadi zana za kujifunza kwa mashine, tutakupa ramani ya njia ya kuwa mpangaji wa zama za AI. Endelea kufuatilia kwa maarifa na vidokezo zaidi. Sawa, sasa uko tayari kuingia kwenye programu za AI. Ni uwanja wa kusisimua wenye uwezekano usio na kikomo. Utaanzia wapi? Kama ilivyo kwenye sekta yoyote ya teknolojia, unahitaji zana sahihi. Kifaa sahihi kinaweza kufanya tofauti kubwa.
Kwa upande wa program, Python ndiye mfalme. Ni lugha inayoweza kutumika sehemu nyingi na ina nguvu sana. Ni lugha maarufu zaidi kwa kujifunza kwa mashine, uchambuzi wa data na AI kwa sababu ni rahisi kujifunza, ina maktaba nyingi za msaada na ina jamii kubwa ya kusaidia. Iwe wewe ni mwanzilishi au mtaalamu, Python ina kitu cha kukupa. TensorFlow na PyTorch ni majina mengine makubwa ambayo utahitaji kuyafahamu. Mifumo hii ni muhimu kwa kujenga miundo tata ya AI. Hizi ni mifumo yenye nguvu ya kujifunza kwa mashine ya chanzo huria ambayo inarahisisha kujenga na kuzindua miundo ya AI. Zinatoa kubadilika na uwezo wa kupanuka, lakini sio tu kuhusu zana za kiteknolojia. Kuelewa misingi ya kujifunza kwa mashine ni jambo la msingi. Unahitaji kuwa na msingi imara. Jifunze kuhusu mambo kama kujifunza kunakosimamiwa, kujifunza kusikosimamiwa, kujifunza kwa kina na kujifunza kwa uimarishaji. Kila moja ina matumizi na faida zake. Zaidi ya ujuzi wa kiteknolojia, kujua mengi kuhusu eneo maalum kama afya au fedha kunazidi kuwa muhimu sana. Utaalamu unaweza kukutofautisha na wengine. AI inatumika kila mahali, hivyo kuelewa sekta fulani kuna kusaidia kutengeneza suluhisho za AI zinazotatua matatizo maalum. Suluhisho zilizobinafsishwa zina ufanisi zaidi, na usisahau ujuzi laini. Mawasiliano, kufanya kazi kwa pamoja na kutatua matatizo ni muhimu sana katika ulimwengu wa AI. Ujuzi huu unakusaidia kufanya kazi kwa ufanisi na wengine. Utakuwa ukifanya kazi na timu tofauti, ukielezea mawazo magumu kwa watu wasio wa teknolojia na kujifunza mambo mapya kila wakati. Uwezo wa kuendana na mabadiliko ni muhimu sana. Habari njema ni kwamba kuna rasilimali nyingi za kukusaidia kuboresha ujuzi wako wa AI. Kozi mtandaoni, vitabu na mafunzo yanapatikana kwa urahisi. Jambo muhimu ni kuendelea kujifunza. Usikate tamaa na usiache kuwa na hamu ya kujua mambo mapya. Hamu ya kujua ndio inayoleta ubunifu. AI inabadilika kila wakati, hivyo endelea kujifunza ili usiachwe nyuma. Endelea kufuatilia maendeleo na mitindo mipya. Sura ya nne: upande wa maadili wa andika msimbo kwa uwajibikaji. Tunavyozidi kusonga mbele katika enzi ya AI, sio tu kuhusu kutengeneza teknolojia ya kuvutia, bali ni kuhusu kuitengeneza kwa njia sahihi. Hii inamaanisha kuzingatia athari pana za tunachokiumba kwa jamii na watu binafsi. Tunazungumzia maadili katika AI, na hili sio wazo la kisayansi la mbali. Inatokea sasa hivi kwa wakati halisi na inaathiri maisha na maamuzi halisi. Jambo kubwa linalotia wasiwasi ni upendeleo katika AI. Upendeleo unaweza kujipenyeza kwenye mifumo ya AI kwa njia nyingi, mara nyingi kupitia data wanaofundishwa nayo. Kama data ambayo AI inajifunza nayo ina upendeleo, AI nayo itakuwa na upendeleo na inaweza kufanya mambo kuwa mabaya zaidi. Hii inaweza kusababisha matokeo yasiyo ya haki na kuendeleza usawa uliopo. Fikiria kuhusu utambuzi wa sura ambao hauwafanyi vizuri watu wenye rangi au maombi ya mikopo yanayobagua makundi fulani. Pia kuna faragha. Hili ni suala la kiteknolojia na kimaadili. Inahitaji data nyingi na isipodhibitiwa vyema huleta hatari kubwa za faragha. Kulinda data za watumiaji ni jambo la msingi kabisa. Sote tumesikia kuhusu uvujaji wa data na matumizi mabaya ya taarifa binafsi. Matukio haya yanapunguza imani na yanaweza kuwa na madhara makubwa. Kama waprogramu wa AI, tunapaswa kujenga mifumo inayolinda data za watumiaji na kuheshimu faragha. Hii inahusisha kuweka hatua madhubuti za usalama na kuwa wazi kuhusu matumizi ya data. Usawa na uwazi pia ni muhimu sana. Mifumo ya AI inapaswa kubuniwa ili kuwachukulia watu wote sawa na kufanya michakato yao ya maamuzi iwe wazi. Mifumo ya AI inapaswa kuwa ya haki kwa kila mtu na inapaswa kuwa wazi jinsi inavyofanya maamuzi. Hii inasaidia kujenga imani na kuhakikisha uwajibikaji. Tunahitaji kuachana na AI ya sanduku jeusi ambapo hatujui inavyofanya kazi na kuifanya iweze kuelezewa zaidi. AI inaweza kuelezewa, inawasaidia watumiaji kuelewa na kuamini teknolojia. Mustakabali wa AI unategemea imani. Bila imani, watu watasita kutumia na kutegemea teknolojia za AI. Kwa kuzingatia maadili, tunaweza kuhakikisha AI inatumika kwa manufaa na inaonufaisha wote. AI yenye maadili inaweza kuleta jamii yenye haki na usawa zaidi, ambapo teknolojia inawahudumia wanadamu wote. Sura ya tano: AI kazini, ikibadilisha sekta mbalimbali. Sawa, hebu tuzungumze kuhusu jinsi AI inavyoathiri ulimwengu halisi.
Hii siyo ndoto ya siku za usoni tu. AI tayari inabadilisha sekta mbalimbali kila mahali. Chukua sekta ya afya kwa mfano. AI inasaidia madaktari kwa utambuzi sahihi, kubinafsisha tiba na kutengeneza dawa. Algorithm huchunguza picha za kitabibu kubaini saratani mapema, huku chatbots za AI zikitoa ushauri wa afya wakati wowote. Kwenye fedha, AI inabadilisha kuzuia udanganyifu na biashara ya hisa. Benki hutumia AI kubaini miamala ya kutiliwa shaka na kampuni za uwekezaji hutumia AI kufanya maamuzi. Hata kilimo kinaboreshwa kiteknolojia kupitia AI. Kilimo cha usahihi kinatumia AI kupata mazao bora zaidi, kutumia maji kidogo na kupunguza matumizi ya viuatilifu. Uwezekano ni mkubwa sana na AI ina uwezo wa kutatua baadhi ya matatizo makubwa zaidi duniani. Kuanzia matibabu mapya magonjwa hadi kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, AI inaweza kuleta mabadiliko halisi. Sasa tutaangalia mifano mahususi ya jinsi kampuni zinavyotumia AI kujipatia ushindi na kuunda suluhisho bunifu. Sura ya sita: uchunguzi wa matumizi ya AI kutoka kwa chatbots hadi kwenye minyororo ya usambazaji. Hebu tuwe wa vitendo kwa mifano halisi ya AI ikifanya kazi duniani. Tutaona jinsi makampuni yanavyotumia akili bandia AI ili kufanya mambo yaende vizuri zaidi, kuboresha uzoefu wa wateja na kupata faida ya ushindani. Kwanza, vibodi vya gumzo. Makampuni kama Amazon na Sephora hutumia vibodi vya gumzo vya AI kutoa usaidizi wa papo hapo kwa wateja, kujibu maswali na hata kupendekeza bidhaa. Hii huwafanya wateja kuwa na furaha zaidi na huwaruhusu wafanyakazi kuzingatia matatizo magumu zaidi. Kisha kuna usimamizi wa mnyororo wa ugavi. Makampuni kama Walmart na Amazon hutumia akili bandia AI kuboresha vifaa vyao, kutabiri kile ambacho watu watanunua na kuwasilisha vitu haraka zaidi. Fikiria algorithms zinazotazama data ya moja kwa moja kuhusu hali ya hewa, msongamano wa magari na viwango vya hisa ili kuhakikisha bidhaa zinawasilishwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Na tusisahau masoko ya kibinafsi. Makampuni kama Netflix na Spotify hutumia AI kupendekeza vitu ambavyo utavipenda. Hivi ni baadhi tu ya mifano ya jinsi AI inavyotatua matatizo halisi na kuleta thamani. Basi hapo umeona mtazamo wa dunia kusisimua ya AI na maana yake kwa programu. Kumbuka, zama za AI zimefika. Kwa wale wanaotamani kuchimba zaidi katika dunia hii ya kuvutia na kuchunguza uwezo wa mabadiliko wa AI pamoja na athari zake ambazo tayari zinaonekana, kuna rasilimali nyingi zinapatikana. Sehemu nzuri ya kuanzia ni tovuti ya Global AI Solutions ambayo inatoa ushauri bure, viungo na taarifa kuhusu rasilimali pamoja na vitabu vya bure vinavyoweza kupakuliwa katika lugha mbalimbali. Kwa wale wanaopendelea uzoefu wa kujifunza kwa kuona zaidi, mfululizo wa video za AI Grandad kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii ni rasilimali bora. Like na ujiandikishe kwa AI Grandad video 999 kwenye YouTube ili kupata ufikiaji wa mapema wa maarifa ya hivi punde ya watafiti wakuu wa AI na wataalamu wa teknolojia kuhusu maendeleo ya AI na athari zake zinazowezekana. Habari. Umeona sasa kwamba dunia inakaribia kubadilika. Njoo unione katika AI Grandad na utaona kwa undani zaidi kitakachotokea. Waheri.